Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu, yeye ambaye ni mwema, ni mwaminifu sana. Ni Mungu ambaye ametuwezesha, sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Hatukustahili kuwa kama tulivyo, lakini Mungu ametustahilisha. Lengo na nia ni tujifunze, tumfahamu Mungu na tuweze kujua wapi tunatakiwa kusimama. Na mwisho wa siku kabisa, lengo kuu tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Unajua katika ulimwengu tunapambana, tunafanya vyote, lakini the final au the end ni kurithi ufalme wa Mungu. Vyote hivi havina maana sisi kujifunza ikiwa hakuna lengo maalum, nini tutafikia au nini tunatakiwa ni wapi tunatakiwa kwenda. Hakuna maana. Kuinuliwa hapa duniani, mengine hayo ni ya ziada. Ndio maana wanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa hiyo mafanikio tunayotafuta hapa duniani, tunapohangaika, tunaenda huku na huku, chakula ni masuala ya muda na sio vipaumbele katika maisha ya Mkristo. Kwa lazima tutambue hivi, ujue ya kwamba tunapokaa kujifunza maneno haya leo hii, kuna modern technology, kuna teknolojia mpya ya kisasa ambayo inaturahisishia leo hii kufanyeje, kuweza kujifunza mambo mengi. Una access ya kujifunza sehemu tofauti tofauti kile ambacho unapaswa kukipata. Leo hii huwezi kusema nina njaa neno la Mungu kila mahali. Kuna watu wanafundisha namna hii. Ukisema huyu muelewi, kuna mtumishi wa namna hii ambao anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalizo, usichague watumishi au usijichagulie watumishi wa kuwafuatilia wewe kama wewe. Kama unasema watumishi wangu wa kuwafuatilia ni hawa, sasa hakikisha kwamba ni Mungu anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopata nafasi ya kujoin au kufuatilia vipindi hivi, ujue kuna kusudi la Mungu katika vipindi hivi ambavyo unafuatilia. Tulikuwa na kipengele ambacho tulianza jana ya kwamba nilikwambia unaweza ukajiuliza kibali kina kazi gani katika maisha yako. Sasa tutaendelea mbele kidogo. Point ya 6 au kazi ya kibali cha Bwana katika maisha yako, hutoa heshima na fursa pasipo kustahili. Hutoa fursa na heshima pasipo kustahili. Haujawahi kuona mtu anaheshimika mahali ambapo hakustahili hata heshimike. Unaanza kujiuliza huyu mtu vipi, mbona wanamthamini sana kwenye eneo hili? Na mkini amekuja juzi juzi tu, hajazoea mazingira, ni mgeni, lakini wanamthamini kuliko wenyeji. Unaweza ukakaa ukajiuliza ni kwa nini, why, kwa sababu gani? Na hii imetukumba, nimeona vitu vingi makanisani, na hii imetokea kwa sehemu nyingi sana. Nimewahi kushuhudia na ninashuhudia vitu vingi katika madhehebu yetu haya. Unaweza ukashangaa kanisani mko mule mnaabudu na watu tofauti tofauti. Yawezekana wengine mmeanza nao, mmekaa nao takriban sasa miaka 5 hivi na hivi, lakini mara vui ni vu, anakuja mgeni mpya kanisani. Halafu naanza kushangaa yule mgeni thamani anayoonyeshwa ni kubwa sana kuliko wengine wote walioko pale ambao wamekaa kwa muda mrefu. Inaweza ikaonyesha kwamba sio picha nzuri, lakini muda mwingine watu yamkini wana utaratibu pale kanisani ya kwamba mgeni akija lazima afanye hiki, lazima hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukashangaa yule mgeni aliyekuja akiwa na kibali cha Bwana, unaweza ukashangaa anakupita thamani kupita kawaida, hata wewe ambaye umekuwa mwenyeji wa miaka 5 pale kanisani. Unaweza ukashangaa huyo mtu amethaminiwa, amepata thamani kubwa. Anakaa miezi miwili, unashangaa na uongozi. Unashangaa amekuwa kiongozi mkubwa zaidi yako wewe ambao umekaa miaka 5 pale. Unaweza ukakaa unaanza sasa imefika mahali watu wanaona wivu. Wanaona yeye mchungaji anajali au kiongozi au huyu anapendelea, ana yeye hivi, anathamini wageni, anafanya hivi na hivi. Kumbe ujui yamkini mwenzako yule ana kibali cha Bwana kuliko wewe. Usitarajia kwamba mtalingana thamani kama mwenzako ana kibali kukuzidi wewe. Usitarajie hicho kitu. Usitarajie hicho kitu. Kwa nataka nikwambia kwamba kibali cha Bwana kinatoa fursa na heshima kwa maisha ya mwanadamu. Toka Sura 33 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuanzie hapo juu ili uweze kuelewa kidogo. Mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Alafu ndio mstari wa 17 Bwana akajibu akasema, nitafanya na hayo ambayo umeyaomba. Tunaona nani? Musa jinsi ambavyo amepata kuheshimiwa na Mungu kwa kiwango kikubwa. Na Musa anapata fursa ya kumtumikia Mungu, ya kuweza kufanya vitu vikubwa katika leo hii mpaka leo hii tunavisoma. Ni kwa sababu juu ya Musa kulikuwa na kibali. Ukumbuke Musa alikuwa amelelewa na Farao, na mtoto wa Farao kule Misri. Amekulia huko, anajua njia zote. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa watumwa katika mji wa Misri, katika taifa la Misri. Walikuwa watumwa kwa muda mrefu. Imefika mahali Waisraeli wanazaliana sana na wana nguvu sana kupita wa Misri. Inafika mahali sasa wanasema hawa watu watatuzidi. Itafika idadi yao itakuwa kubwa kuliko sisi, alafu watatupindua. Ngoja tuanze kuangamiza uzao wa kiume. Wakaagizwa wale wakunga, madaktari, wazalishaji ya kwamba Mwisraeli yoyote atakayejifungua mtoto wa kiume auawe. Auawe yule mtoto wa kiume. Lakini imefika mahali mama yake na Musa yuko katika uchungu wa kuzaa. Bahati nzuri Mungu akaachilia neema, yule mama akapata mkunga naye aliye na hofu ya Mungu. Kumbe kulikuwa na kusudi maalum la Mungu juu ya mtoto ambaye anatakiwa kuzaliwa. Yule mama akajifungua, yule mkunga akaona katoto kazuri kanapendeza. Akakafanyia njia mbadala, akatengeneza kamtumbwi fulani, akakaweka, akaenda kukatupa mtoni. Neema ya Mungu akamwandaa mtoto wa Farao. Akawa anaogelea kule bichi. Bichi bichi, anaogelea, anaogelea, anaogelea. Mara anashangaa anaona kikapu kinamsogelea, kuangalia anaona ni mtoto mzuri, akasema ya. Alafu Mungu ameandaa na kabinti fulani kapo huko mtoni au baharini huko bichi, kanashangaa shangaa. Zikawa mtoto kule alipoona katoto akakimbilia, je, anauliza nikutafutie mama huyo mtoto ili awe anamnyonyesha? Ambia ndio, mtafute aje ni mwajile nimlipe. Aya, anakuja ananyonyesha. Kale katoto ka Musa kachukuliwa, kakakaa katika jumba la kifalme. Halafu yule mama mtu akaagizwa na analipwa mshahara au anakuja anamnyonyesha yule mtoto. Angalia jinsi ambavyo Mungu, chote hicho kibali cha Bwana kilikuwa juu ya yule mtoto toka akiwa tumboni mwa Bwana, tumboni mwa mama yake. Kibali cha Bwana ikiwa ndani yake toka akiwa tumboni mwa mama yake. Yule mama kapata fursa ya kumkuza yule mtoto wake. Anakuja anamnyonyesha na analipwa mshahara. Yote hayo ni kwa sababu ya kibali cha Bwana kilikuwepo ndani ya mtoto yule. Mpaka anakuwa. Inafika mahali sasa anaona vitu ambavyo vinaendelea kwa watu wake. Sikiliza nikwambie, asante Roho Mtakatifu. Mungu anaachilia kibali juu yako sio kwa sababu yako wewe. Mungu anaachilia kibali kwako kwa sababu ya watu wengine waweze kupata neema ambayo wanahitaji ikae kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja elewi. Hilo limekuja sasa hivi, sijapanga kuliongea. Roho Mtakatifu ameniletea. Ninarudia tena. Roho Mtakatifu anasisitiza nirudie tena na tena na tena.
Mungu aachilie kibali chake juu yako kwa kusudi la kufaidika wewe. Mungu anaachilia kibali chake juu yako kwa ajili ya watu wengine wapate neema ambao wanataka waipate ili wamjue yeye, na kisha siku moja tukutane naye au tuende pamoja kule kwa Baba. Recall, rudi, tazama picha. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, ulishawahi kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Wote waliopata kibali cha Bwana walipata kwa sababu ya gani? Ninaweza nikakutolea mfano tu. Anza kwa Musa. Musa mwenyewe, vitabu vya Musa viko vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hivyo ni vitabu vya Musa. Anza kwa Musa. Anza kwa Musa. Achana na kule kwa kina Adamu, kina nani. Tuanze tu kwa Musa. Au nje ya Musa, tuanze na Ibrahimu. Ibrahimu, cheki Ibrahimu namna ambavyo Mungu alimpa kibali, alifanya hivi, alifanya hivi. Ni kwa sababu gani? Halafu toka kwa Ibrahimu kuja kwa mtoto wake Isaka. Isaka amefanyeje? Amefanikiwa, amebarikiwa kwa sababu gani? Toka huko nenda kwa nani? Njoo kwa nani? Kwa mtoto wake Isaka, Yakobo, ambaye tunamuita Israeli. Mwangalie Yakobo jinsi ambavyo amepata kibali, amefanya hivi, kibali cha Bwana hivi na hivi. Kwa sababu gani? Utakuja kuona tukitoka kwa Yakobo ndo njoo kwa Yusufu. Njoo kwa Yusufu. Mwangalie Yusufu amepata kibali kwa sababu gani? Sasa unaweza kuingia kindipu kwa sababu Yusufu tulimsoma hata jana. Yusufu anapata kibali mpaka kuwa waziri mkuu kwa sababu ya ndugu zake siku moja waje waokoke na njaa ya miaka 7 ambayo inakuja. Kwa sababu ya taifa kukomboa watu wengine wapate kujua kwamba kuna Mungu katika watu hawa, kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu wa kweli. Musa anapata kibali kwa sababu ya taifa la Israeli toke katika utumwa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anaachilia kwako au kibali ambacho Mungu anakupa, usije ukafikiria kwamba ni kwa ajili yako. Ndio maana usije ukajivuna, mimi na kibali Bwana hivi. Haya mambo sio. Mungu anaachilia kitu, anaachilia kibali kwako kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaachilia kibali kwa ajili ya watu wengine. Kwa kinakupa fursa. Ukiwa na kibali cha Bwana inakupa fursa ya kukutana na watu mbalimbali. Unapata fursa ya kuwatengeneza watu mbalimbali, ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi kama alivyosema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, watu wote kuwa wanafunzi, mkahubiri Injili, mkahubiri neno kwa kila kiumbe.